Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na familia ya Diamond Platnumz, yani Mama Dangote. Mama Dangote bana, siku ya jana aliweza kumposti mtoto wa Diamond Platnumz ambaye ni mjukuu wake, Princess Tiffah. Moja ya post ambayo ilizungumziwa sana, lakini baada ya Diamond Platnumz kuacha kumposti maswali yamekuwa ni mengi sana mpaka Mama Dangote amehusishwa. Mama Dangote aliweza kumposti Princess Tiffah, lakini wadau wanalalamika kwa nini ameandika caption fupi kama hiyo. Jamani, sio kawaida ya familia hii. Watu wanajiuliza familia hii ina nini? Kwa nini mwaka huu hawana furaha kabisa na birthday ya Princess Tiffah? Mama Dangote yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram alikuja akasema kwamba Latifa Nasibu, tunakupenda sana, akaweka emoji ya makopakopa, akamtagi Princess Tiffah toto la Simba Dangote, akamtagi Diamond Platnumz, akaweka emoji ya Simba. Yani aliandika Latifa Nasibu tunakupenda sana. Watu wamekuja wakaendelea kuhoji ni kwa nini Mama Dangote ameandika caption fupi sana, tofauti na miaka mingine huwa anaandika kama gazeti, akimwagia sifa sana, akimwambia Mwenyezi Mungu ambariki, amjali, amlinde na mambo mengi kadha wa kadha. Lakini wakati huu ameandika caption fupi sana, huku baba mzazi yeye ameacha kabisa kumposti Princess Tiffah. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali, wanazungumza nini baada tu ya sekeseke hili kuendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii. Huyu hapa akaja akasema kwamba hapa ndo inadhihirika ya kwamba familia hii ina roho mbaya kupitiliza. Hapa sasa ndo inadhihirika familia hii ina roho mbaya kupitiliza. Happy birthday kwako Princess Tiffah, acha sisi tukuishi. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba baba akiwa amepishana kauli na Zari, basi mambo yote huwa yanajifunga. Sidhani hata kama huwa anatuma pesa ya matumizi kama tu akiwa amepishana kauli. Mambo kama haya familia nzima wana chuki ya chini chini. Yaani mambo kama haya, mambo madogo madogo watu wanachukulia yani kitu kidogo, lakini watu wanachukulia kama chuki. Familia hii inaonyesha chuki kwa sababu ya Diamond Platnumz hayuko sawa na Zari the Boss, kwa mujibu wa wadau ambao wanaendelea kuandika kwenye ukurasa huu wa mama wa Dangote. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mwenyezi Mungu atawalinda tu watoto wa Diamond Platnumz, wanapitia heka heka kubwa sana. Nadhani wakati huu itakuwa ni zamu ya Dylan. Oh, wakati huu bana, huenda ikawa ni zamu ya Dylan, mtoto wa Hamisa mwana wa Mobeto na Diamond Platnumz. Nadhani mwaka huu yeye ndo atapostiwa na kuandikiwa caption ndefu sana za kumwagia sifa. Ishi sana, ishi miaka 1000, ishi kama namba za vocha na mambo mengi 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 sana. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba Simba wa Insta sio jamani, akaweka emoji za kucheka, happy birthday to toto la baba, lakini baba hamtendei haki mwanae. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba yani kazaliwa tu, tuko hapa hapa jamani, anakuwa tuko hapa hapa, lakini baba yao anaheka heka sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba kafanana bibi yake kabisa, happy birthday princess. Bibi jitahidi kuandika caption ndefu kwa pacha wako. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu hapa akaja akaandika maoni yake akaanza kwa emoji za makopakopa akasema kwamba mtoto huyu shikamo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu mtoto ni historia aise, alizaliwa katika mitusi na maneno ya shombo kwa Diamond Platnumz. Hawezi kumpa mwanamke mimba azae alafu aendelee naye. Hawezi kumpa mwanamke mimba azae alafu aendelee naye. Mimba ilitungwa enzi za magazeti ya udaku. Sisi umbea ndo tulikuwa tunaupata huko. No insta no nini. Mtoto alizaliwa kafanana bibi yake na baba yake, angalau waje walipambana kuwa mtoto sio wanasibu. Hii nchi ngumu sana jamani.
Emoji za kunyosha mikono, akaweka emoji za kucheka. Katika wanawake wanaotakiwa kuheshimiwa katika familia huyu ni huyu dada Zari. Kwa kweli wampe tu maua yake. Alijiingiza kwenye mapenzi ya mapambano sana na wabongo. Unaambiwa kati ya watu ambao wanatakiwa wapewe maua yao ni dada Zari, kwa sababu alijiingiza kwenye mapenzi ya mapambano kinomanoma na wabongo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba toto la Nasibu kichwa sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mama, ungetuambia mapema huyo ni Simba au Yanga. Lakini huyu akasema kabisa angezungumza tu mapema. Lakini huyu hapa akasema kwamba mbona Mondi hana komwe kama papai hilo. Akamtagi Mama Dangote. Ameambiwa mbona Diamond Platnumz hana komwe. Lakini happy birthday Tiffah. Watu waliendelea kumuishi na kuuliza maswali mengi sana, kwa nini familia ni kama vile imeisusa familia ya Zari the Boss? Kuna nini katikati yao? Kuna nini cha ziada? Watu walitegemea labda mwaka huu kutakuwa na party kama party kubwa la kumfanyia birthday kama ilivyokuwa kwa mwaka jana. Mwaka jana bana babake alifanya mabalaa sana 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 sana. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.